Spika, kuna upande wa madeni ambayo wanadai wazabuni. Mheshimiwa Spika, inasikitisha sana na inatia uchungu sana. Kuna wazabuni ambao walisupply vifaa vya ujenzi ama makandarasi kwa miaka mingi, wengine miaka 10, 5, 15, fedha zao mpaka sasa hawajalipwa. Mheshimiwa Spika, ukimuuliza mkurugenzi kwa nini unadaiwa mpaka bilioni 4 na wazabuni ama pamoja na makandarasi hapo, inakuwa ni tatizo ni nini? Kwa nini usimlipe fedha zake? Na ni muda mrefu umepita. Anakujibu kirahisi kabisa, anasema mimi nilikuwa sipo kipindi hicho. Sasa kama ulikuwa haupo kipindi hicho, wanavyokabidhiana ofisi wanakabidhianaje? Yaani kwamba hawakai wakakabidhiana haya madeni wanadai hawa, haya wanadai hawa, haya wanadai huyu, alafu ndipo ofisi, si tu madeni, kwa utaratibu mzima wa kila kitu kilichoko pale. Lakini ni kama sasa kukabidhiana kwao, akifika mkurugenzi mwingine anakwambia oh, hii ndio ofisi, karibu ofisi, kwa heri, naondoka. Mheshimiwa Spika, haya madeni hawa wazabuni wa taifa letu la Tanzania wanaendelea kuwa masikini, masikini, masikini mpaka, kwa sababu fedha zao wanakuwa hawalipi. Alafu mkurugenzi anakujibu swali lingine ukimuuliza, ehe, kwa nini nimefikia hapa bilioni 5, 3 ngapi? Anasema unajua hapa mheshimiwa mjumbe, mheshimiwa mbunge, mimi hapa upande wa hizi fedha bilioni 3 kama halmashauri natakiwa nilipe bilioni 2 ama bilioni 1, bilioni 2 inatakiwa ilipe serikali ama wizara husika. Huyu mkandarasi au mzabuni anajua wapi pa kuingilia wizarani au kwa huko kwenye ofisi anakosema kwamba wafuate kwenye serikali, atafuata wapi? Ninaomba tuokoe maisha ya wazabuni na wakandarasi, kwa sababu fedha hizo wanakuwa wamekopa fedha hizo, mwisho wa siku wanauziwa nyumba zao, wanakuwa hawajui wataishi vipi, hela za kwenda kupanga hawana, wanabaki wanapigwa stroke, wanabaki wana pressure, wanabaki wanaishia, mwisho wake inakuwa ni kifo.
Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, ukitaka kufa maskini katika nchi hii, fanya kazi na halmashauri. Yaani kama ukitaka kufa masikini na kufilisika, fanya kazi na halmashauri. Utatembea kudai mpaka visigino vikatike. Na Mheshimiwa Spika, kwa taarifa ambayo si rasmi, huku chini underground wanasema kama hujatoa chochote ulipwi. Tunaomba acheni, tumewambia halmashauri hizi hata kuwa na roho mbaya. Lipeni wazabuni wenu, lipeni wakandarasi wale walio katika uwezo wao, ili muwaokoe. Na serikali imekuwa ikisema, Mheshimiwa Spika, kwamba wanalea wakandarasi na wazabuni ili kuwainua kiuchumi. Hawa watu wanakopa mikopo, lakini mtu ana supply anadai mpaka anakufa.